Welcome to Big Bravo TV. Say it loud, say it back with me. If you got a dream, let it speak, let it scream, let it scream. This is where your wild sides meet. Welcome to Big Bravo TV. Turn it up, turn up who you be. Every little flaw, every win, every scene, we make it look big on the screen. Oh yeah.
Confetti in your hair, my tape to your heart. You thought you knew the script, they just tore it apart. Side eyes, quick cuts, secrets in the green room. You came in as a maybe, walking out as the room.
Welcome to Big Bravo TV.
Yeah, wacha. I think this is necessary.
Yes, the Bible is necessary.
Yeah. So, ndugu yangu umeamua.
Nishaamua.
Na nini imekufanya ukaamua?
Saa mi ile time ulitushika. Okay, hapo hivyo mliniambia na vile mimi niliamka. Nisikia yani kuna kitu imehappen yani kwa roho yangu. Yani nisikia yani kuna mabadiliko.
Oh, ulisikia kuna mabadiliko. Na hizi vitu umetuambia hapa ni vitu zote?
Ah, si zote.
Si zote. Okay.
Lakini saa mimi kiajua huyu msee hakuna kitu ashifunga na watu akili.
Okay.
Juu hadi huyu muri wangu ni msee yani alikuwa msee fiti. Toka tene alikuwa yani mtu fiti kabisa. Lakini saa hizi kuna kitu yani imemfunga akili, hakuwa hivyo. Alikuwa muri fiti.
Hiyo ni kitu tumeweza kuona.
Yeah, I've seen that. I've seen that.
You have observed that. Eh? Hiyo ni kitu tumeona. Kwa sababu anasema mambo ya pesa, anaongelelea mambo ya pesa, lakini hali yenu nikiangalia hii pesa, okay, najua ulisema umekaa siku mbili, lakini hata yule amekaa sana na hii pesa iko wapi? Mbona simuoni kama mtu ako na pesa?
Ah, pesa ziko. Pesa iko.
Okay.
Jaribu ambie uone umbo wa hii kasia hii.
Pesa iko.
Pesa zote ushakuwa
Mimi naongea ukweli, naongea ukweli.
Takubaia misi, kamisi na
Naongea ukweli.
Mwanaume na utanyamaza.
Nishaamua.
Hebu nyamaza.
Nyamaza, nyamaza tafadhali, nyamaza.
Hai, kwa mdomo ni ya nini?
Hata ni deal na huyo.
Pesa iko eh?
Pesa iko.
Nyamaza, nyamaza.
Mdomo ni ya nini?
Nyamaza bro, nyamaza.
Si wacha. Kama umeshindwa kuninyonga.
Nyamaza. Bravo, ni hivyo, atanyamaza, atanyamaza, imetosha. Imetosha. It's enough. Imetosha.
Sasa hadi unateseka tu bure hapo hivyo.
Yeye ameamua njia yake ndio hiyo. Sasa ni vitu nyingi, kuna maswali zingine najua utatusaidia huko mbele, utatuonyesha vitu nyingi na zingine sitakuuliza hapa kwa sababu umesema hujatuambia vitu zote. Hii unajua ni nini nimeshika hii?
Hizo ni makaratasi,
Hii
photocopy.
Mimi najua nini umeshika hapa.
Najua.
Hiyo ni pepa.
Hii
Hii ni Bible.
ni Bible.
Inamaanisha nini?
Huyu ameamua atanyamaza.
Kwani mdomo ni ya kufanya nini? Kukunia.
Sasa inaonyesha ni kama kitambo ulikuwa unaenda kanisa ukiwa mtoto ama kabla ukuwe mkubwa ama ukiwa mkubwa eh?
Kanisa ni ya kazi.
Huyu nakwambia tumejua naye zamani huyu.
Okay.
Tulikuwa tunaenda church naye pamoja.
Sunday school.
Kwa hivyo unasema aje kumuhusu yeye?
Sio church,
Tuachane na yeye tu hivyo venye tumeamua ama wewe venye umeona njia unaona, tuambie. Ni wewe ndio naona unamtetea ati ni rafiki yako nini, unaona sisi hata tumeshachoka na yeye, si ndio?
Hadi mimi saa kuna mahali inaweza fika sasa maisha saa ni yake.
Thank you, brother.
Unaongea na mtoto na mandevu.
Bro, let me be honest with you.
Maisha mtoto na mandevu.
Bro, utanyamaza tafadhali.
Mdomo ni ya kuni ama ni ya?
Nyamaza.
Sasa huyu anajitakia tu kuumia ndo nyamaze.
Bravo, enough, enough, enough. Hiyo iko sawa, imetosha. Kijana, kaa hapo chini na usiongee tena.
Akitaka ongee. Bro, I was telling you something. Mi nataka nikwambie. I know you know. Najua watu wafanyangi mabaya juu hawajui ukweli. Ni ile you choose to ignore the truth, you know, si ni ukweli. Ni ile tu you choose the side that favors you. The side yenye unaona kuna shortcut ya kupata do. Now let me be honest with you. Shortcut never pays. Wewe ni bidii ya kutaka kutafuta pesa ndio imefanya kuja the other side. Just know that you have to find money with the right way. It may take time. Lakini manze utapata do zako. It will take time, but you will win. Shortcut haisaidiangi, bro.
Lakini ukiwa na imani na Mungu anakuongoza, utafika tu.
Shortcut never, never help. Utafika tu. Nasema a journey of 1,000 miles starts with a single step. Ukikanyaga hapa, kesho umekanyaga pale. Niliambiwa kuna kitu inaitwa baby steps. Mimi personally nikiongea na wewe, I'm speaking to you as a victim. As a victim, I was once on your side. But you're lucky, 2 days na umepata mwangaza. It took me years.
Wengine wanasema maombi ya mzazi inafanya kazi.
Maombi ya mzazi inafanya kazi. So whoever your mother is, wherever he is, wherever she is, or wherever your father is, washukuru sana.
Nashukuru.
Washukuru sana bro, you can change. Trust me, you can change. Na wakati umeulizwa what is this? Hii ni Biblia. Biblia ni maneno ya Mungu yako hapo ndani, maneno ambayo yanatusaidia kuishi leo, kesho, kesho kutwa na hata milele. Unatuelewa? And the moment why we use this, it is because this is a guidance from God, how we should live our lives. Najua watu wana expectations za maisha, brother. People have expectations of life, but balancing them with the word of God and their, should I call them wants, brings the problem. They choose to satisfy themselves the human way, the fleshly way, wakitumia nyama, the body weaknesses huwa zina overflow.
Desire with the flesh.
Unapata mwanaume anafanya vitu zenye zinapendeza nyama zaidi. Unataka kula, unataka kuvaa, unataka kuendesha, unasahau kile kilicho ndani yako. Your spirit, your soul must be nourished. That is through the blood of Jesus. What is salvation, my brother? Salvation. Unaweza jibu hiyo swali ama nikusaidie?
Nisaidie.
Brother, I say salvation. Unajua, you must have a purpose in life. Nitaanza na salvation. Salvation was brought by Jesus Christ. Jesus, mwanaye Mungu. Huyo unamjua. You used to go to church, right? So you know well. Admitting to salvation is admitting that Jesus is the Son of God that was sent from heaven to earth, who lived as a human being, but he was a God on earth. He died because of our sins, because of our troubles. On the cross, mahali kulikuwa kunaitwa the skull, ama Golgotha, si ndio? And after he died, he said, "Peace be with you. Forgive them, for they do not know what they are doing." Maneno yake Yesu. Na akielekea juu akasema, nawaachia amani ipitao amani. Na damu ya Yesu ilipomwagika pale msalabani iliosha dhambi zote, everything. Ever since hekalu ikafunguka na tukapewa nafasi ya kujiombea sisi wenyewe.
Yeah.
Tunapoita Yesu, tunapotamka kwa jina la Yesu, tunapomuomba, manake the Bible says that Jesus is the way.
The truth and the life.
Jesus is the way. Na wakati tunatenda maovu ama wakati tunaomba tukitaka Mungu atutimizie, tunahimizwa na tuombe kwa jina la Yesu Kristo. Whenever you pray, a prayer is your communication with God. I know you know that. Wakati unaomba, you should pray through The name of Jesus Christ through salvation. Of course, Jesus is the way to the Father. You cannot go to the Father before admitting to salvation.
Mm. Go through him.
Umenielewa, brother? Na wakati tumeokoka, wakati umeamua na mpokea Yesu, unazaliwa upya.
Yes.
Unazaliwa sio kimwili, sio kimwili, kinafsi, kiroho.
Kiroho.
Unazaliwa upya, unakuwa kiumbe kipya. Yale mambo ambayo ulikuwa unayatenda zamani unayafutilia mbali, unayafutilia mbali.
Mm. No.
How are you going to deal with that? Remember, this is the body, na ulipewa kitu inaitwa akili. Akili inawaza kile kitu ambacho unaweka hapo ndani. What you program, it's what your mind brings out. If you think the blood of Jesus, you will speak the blood of Jesus. If you walk with Jesus, you will speak things concerning Jesus, and victory shall ever be your portion. Bro, nimeona uko na malengo na life yako.
Amen. Mm.
I've seen you want to grow. Jesus will never fail you. Ataishi kukuinua.
Mm.
You will never regret.
True.
So the moment you are born again, Mungu alitupa akili, si ndio? Now you're programming that mind with the right thing, with the right assets. The blood of Jesus itakuosha. Hautakumbuka yaliyo. Yes, utayakumbuka, lakini utayachukua kama, yani, it was a way of learning. Ilikuwa njia ya kusoma, ilikuwa njia.
Ilikuwa mapito.
That is the spiritual aspect. Also physically, your mind, wewe kama binadamu, mambo yako, akili yako inafikiria kenye wewe unataka kujua. What you expose yourself to. Ukijiexpose kwa mauaji, utafikiria tu mauaji. Ukijiexpose kwa Biblia, utajua namna na njia za kumfurahisha huyu Mungu. Because we were created with purpose. Na purpose yako ni kumwabudu Mungu. Mengine yeyote wanasema dhahabu na fedha ni za nani? Za Mwenyezi Mungu. Ataturudishia na atatupea vyote tukiwa hapa.
Mm.
Kwa hivyo ukimfurahisha Mungu, brother, utapewa kila kitu. Uzima wa kimwili. Anaitwaje? Solomon, the wisest man on earth. He was
He was a king.
a king, thank you. He was a king. But he was asked by God,
Yes.
can you help me narrate the story?
Solomon. Na hii inakuwa mara nyingi kitu yenye watoto Sunday school wanaambiwa. Aliulizwa, unataka nini? Alikuwa na option, alikuwa na chaguo.
Angechagua pesa. Angechagua pesa. Angechagua umaarufu.
Umaarufu. Angechagua power.
Angechagua sifa na power.
Na power.
Manake the current world, fame and money is what rules.
Hiyo.
Fame and money, what rules. But never forget about God. Now let me tell you. Lakini yeye kwa kuwa alikuwa mtu mwadilifu, though alikuwa na weakness zake zilizosababisha uangukaji wake, tunaambiangwa pick the good and leave the bad.
Mm. Mm.
When you want to learn something, usichague yale maovu, chagua yale mazuri mtu alifanya, si ndio? Aliomba hekima, alitaka kujua ni kipi chema na ni kipi kibaya.
Mm.
Alichagua hekima, wisdom. As a result, God akamwongeza afya,
Muongeza hizi zote zingine. Mali,
mali akapata, umaarufu.
umaarufu.
Unaona, umaarufu ama hekima itakusaidia usimkosee Mungu. Unaona, and the moment unaweza keti chini, I know you had a tough moment, tafadhali keti chini tu, usisimame sana.
Umechoka? Mm.
Yes, usiketi simama sana. I don't know if this can see you. Oh, Ramsey, you have been offset.
Mm.
Sorry for that.
It's okay. My sound, my voice. Mm.
Now let me say this. Hekima itakusaidia usimkosee Mungu. Bro, and what you should only worry about in this life is just to make God happy. Whatever is happening in this world, it is not new. It happened.
True. Nothing is new.
Nothing is new on this earth. And the people that served God lived happily. And they are listed in the Bible as most successful people that ever existed.
True.
So by serving God, you get everything. Brother, unaona hiyo job yako kidogo, hiyo kidogo yenye unaweza pata uanze kuuza kama yai. I wish ningekuwa na uwezo wa kukubariki zaidi nikufungulia hata kama yai mahali.
Lakini Mungu atafungua.
Mungu atakubariki zaidi.
Mungu atakufungua.
The first job you're gonna pick, hata kama itakuwa ni kibarua, enda tu useme the blood of Jesus, na kualika tu kwa maisha yangu, anaomba tu ubariki kazi ya mikono yangu. Usiibe, usinyang'anye mtu, tenda tu haki. Yaani umfanyie jirani yako vile unataka kufanyiwa wewe. Unaona? Umfanyie jirani yako vile unataka kufanyiwa wewe. And trust me brother, no one will ever offend you. Watakukosea, lakini you are gonna approach it with a smart way. Manake wakati unashindwa kuwaza, wakati unashindwa kusema, ama wakati unashindwa kuchagua jambo ambalo linafaa, Mungu anatuma Roho Mtakatifu na atakusaidia. Utaenda mbali my brother. You be blessed. I do believe so. Where there is always a will, There is a way.
There's a way.
You have your reasons for changing. Na please ukipatana na wengine pia, waambie ukweli. Jaribu tu kuonyesha mtu njia na uchunge, uchunge my brother. Kuinua mtu ukiwa juu ya mti, kuinua mtu juu ni ngumu kuliko yeye kukuteremsha. Be warned. Be cautious. For now, because you are still young. In spirit maybe. Choose the right people. The people that will nurture you. The people that will help you grow.
Si wale wenye watakukumbusha.
Si wale watakukumbusha maovu, wale watakuonyesha umekosa nini, wao wanaendelea na kupata. Ndio wanapata, lakini baada ya muda yote ni vanity. Yote ni vanity. With time there is nothing. Wata regret kupoteza miaka yao, wata regret kupoteza wakati wao ambao wangekuwa wanatafuta, wakati wao wa kuzaa, wakati wao wa kuongea na wazazi wao, kujenga miadili mema, as in, they are gonna regret a lot. So you thank God that umefunguka macho mapema. Brother, when a new soul is saved, the angels in heaven are happy. Today it has been a grateful day. I see people asking what we are doing outside here, but this is what we are doing.
This is why we are here.
This is why we are here. Furthermore, fetching for the truth and hoping to be free too.
We'll be free.
Hoping to be free.
Sometimes we become free By
Brother has not yet poured blood. He hasn't yet poured blood.
Tumefunzwa as Christians, we usually avoid say lucky, we say blessed.
He is blessed.
He is blessed.
He is blessed. Brother Ramsey, tungeomba.
Yes. Okay. I'm not.
Oh my, do you have words to say before?
I'll only say this. Eh? Yesu akiwa msalabani kulikuwa na wezi wawili kando yake. Mmoja akamwambia, kama wewe ndo Mungu, jitoe hapo. Mwingine akamwambia, Yesu unikumbuke ukienda mbinguni. Yesu akamwambia, leo hii mimi na wewe tutakuwa mbinguni. Huyo mwizi hakusomewa Biblia, hakuenda kanisa, hakuna chochote.
He never. True. Imani.
Imani. Vile umeamua leo, haujasoma Biblia, hatujakaa na wewe wiki 4 tukikufunza mambo ya Yesu ndio uokoke.
True.
Umeamua. Kwa hivyo wacha pia Yesu aseme leo na roho yako, utakuwa na yeye na jina yako itakuwa huko.
Amen.
Sijahitimu sana niekelee mkono yangu kwa kichwa yako. So tutaomba tu kama kawaida.
Alafu baadaye huko mbele ataomba maombi ya kuokoka.
Okay, brother, I'm gonna say siwezi sema ya kwamba I'm a righteous man. Usinione hapo ufikirie mimi ni mtu mzuri sana. Mimi nina makosa yangu, nina ubaya wangu pia, na siwezi taka kumkosea Mungu. But what I know is that the angels are always happy
True.
when a new soul is saved.
Amen.
And nimfanyie jirani yangu kama ninavyopenda yeye anifanyie mimi.
Ndio hiyo.
I'm a good example. If I changed, you can change.
You can change. It is possible.
Ningependa tu we make a very short prayer.
Yes.
A very short prayer. And kwa imani yako. Nataka bro, you develop imani. Ukuwe na imani. I know you're young in this, but right now we're going to use the blood of Jesus, the greatest blood ever.
Amen. Yes.
And we are going to declare you free through the mighty name of Jesus.
Yes.
We're going to declare you free. Ningeomba tuombe. Naomba shike tu mkono. A short prayer. Touch the other. Oh, Father, in the mighty name of Jesus, we come unto you, Jehovah. We glorify your name, Jehovah, for there is none like you, Jehovah. We do bow to your kingdom of glory, Jehovah. We do bow to your kingdom of victory, Almighty Lord Jehovah. We say thank you for the gift of life, Jehovah. Thank you for the gift of life for our friend here. Thank you for our lives, Jehovah. You have guided us and you have protected us, Jehovah. You brought us all this way, Jehovah, because there was a way. There was a will for someone to change. Oh, truly, the angels are happy when they are in heaven. Almighty Lord Jehovah, I summon your presence right here now. Through the mighty name of Jesus, I pray for this brother that is here. Let him see a new world. Let him see a new beginning. Let his life be a life of victory. Let him never regret the choice that he has made, Jehovah. The way that he has taken, Jehovah, let him be an example to others. Let him save many. Let him be of glory, Jehovah. Lift him, Jehovah, so that the enemy may shy away. Almighty Lord Jesus, your blood is greater. The blood that was shed at Calvary, the blood that was shed at Golgotha, Almighty Lord Jehovah, I summon that blood here through his body, through his soul, and through his spirit, Jehovah. We cleanse him with fire through the mighty name of Jesus, and I do set him free. Every spell that was cast,
Free. You are free. Free.
every evil word that was pronounced against him, every altar that was planted, mighty Lord, through the blood of Jesus, I declare him a winner.
Yes. Mm.
Through the mighty name of Jesus, I declare him a winner.
Yes. Yes.
He shall grow like a tree beside a river. He will grow strong, nourished with the blood of Jesus. He will be great. Through the mighty name of Jesus, let him never see back. And furthermore, Jehovah, moreover, I pray for his peace of mind. Let him not regret. Erase every doubt that may come from his head. Protect him and keep him safe. Give him the right company. Give him a job. He is strong. Hardworking. He has a strong will. Father, protect him. Father, there is none like you. Through the mighty name of Jesus, I pray, trust, yes, I believe.
Amen.
Amen.
So, dear brother, just surround yourself.
Amen.
There is sustainability in adaptability. The man says that there is sustainability in adaptability.
Yes. Mm.
You know, umebadilika brother, nataka uamini umebadilika.
Mm.
Utatusaidia mahali tutaweza, mahali tutakuhitaji.
Mm.
Yes.
Yeah, we are not here to kuaibisha mtu.
Mm.
Yeah.
We are here to learn, brother, and we will always learn daily. I say there is sustainability in adaptability. So that means if you adapt to this, then God will sustain you.
Yeah.
You will forever be great. Na jina la Mungu litaishi kutukuzwa.
Mm. Amen.
Mm.
Brother, na hope umelearn kitu.
Mm.
Yeah.
I'm sorry for what you have seen here, brother yako ni kama ameteswa. Actually, he should be. Wow, I'm sorry. We should pray for that guy.
We will pray for him.
We should pray for that guy. He is not him.
Si yeye.
We don't know what altars were made. We don't know what covenants were made.
If Mwenyezi wake ameamua na atabadilika.
Yeah.
Atabadilika pia. Kama Mungu ameweza kuokoa huyu kutokana na meno ya mauti, pia huyo.
Ataokoka.
It's not too late. It is not too late.
Tumlete tumwombee.
Yes, there's always, unasema there is a will, there is a way.
There is always
Yes, tulete tuombe. If it will be easy, we thank God. If it will be hard, we thank God even more. Because tunajua he always sets boundaries na vikwazo mbele ndo tukuwe na nguvu zaidi. So we bring him, we do what God asks.
Brother. You're saved. You're saved.
Welcome to Big Bravo TV. Say it loud, say it back with me. If you got a dream, let it speak, let it scream, let it scream. This is where your wild sides meet. Welcome to Big Bravo TV. Turn it up, turn up who you be. Every little flaw, every win, every scene, we make it look big on the screen. Oh yeah.
Confetti in your hair, my tape to your heart. You thought you knew the script, they just tore it apart. Side eyes, quick cuts, secrets in the green room. You came in as a maybe, walking out as the room.
Welcome to Big Bravo TV.